Nzuri kabisa cha Jesus Power, saa ya kuchoma takataka, na bila kupoteza muda basi moja kwa moja niweze kumkaribisha Daktari Bishop Jennifer Cormack. Karibu sana.
Asante sana Musa. Ni siku nyingine tena tumepata neema tena ya kuweza kuwa hewani kushirikiana na familia zote zinazotusikia. Kwa hiyo na mimi sasa nakaribisha familia zote ambazo zinatusikia. Kama ulikuwa umekaa peke yako, basi waite wanafamilia waje, na wewe ambao ulikuwa barabarani, basi unaweza ukapozi ukaendelea kutusikiliza, labda uko kijiweni mahali fulani, alika na wenzako ili tuweze kufanya ibada kwa pamoja, maanake Mungu atakwenda kuonekana. Lakini kabla sijazungumza chochote, naona kuna mgeni mwingine yuko hapa studio, mtumishi wa Mungu Messi. Akaribu Messi.
Huyu sio mgeni. Jana alifanya kazi kubwa sana usiku.
Haleluya. Acha ni vizuri tu akasalimia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu msikilizaji wetu wa Yao FM na kusalimu kwa jina la Yesu. Tuko tena hewani, tuko na Dr. Bishop Jennifer Cormack. Yaani siku ya leo ni siku ya kipekee. Yaani hii siku si kama ile ya jana. Leo kuna jambo jipya ambalo Mungu anafanya ambalo ni si la kawaida. Unajua kila kitu ambacho kiko kinyume na Mungu, yani kila kitu ambacho hakijapandwa na Mungu kwenye mwili wako, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi. Hii neema amepewa Bishop Jennifer Cormack kwenda kuchoma hiyo takataka. Kwa hiyo hizo takataka zote zitaenda kuchomwa leo na zitateketea kabisa, zitaisha, na utabaki ukiwa mzima, na utabaki ukiwa na afya, utabaki ukiwa na amani kwenye biashara, kwenye kazi, na Mungu atakutendea mambo makubwa. Basi nikukaribishe katika kipindi hiki, nina uhakika hautajuta kutumia muda huu kukaa na Dr. Bishop Jennifer Cormack.
Haleluya, haleluya, haleluya. Basi karibu sana, na ni saa ya kile kipindi chetu kizuri cha saa ya kuchoma takataka. Takataka ziko za aina nyingi, takataka zimejaa majumbani kwetu, takataka za kutupiwa, takataka za kunuiziwa, takataka za kusomewa, takataka zingine tulijitafutia wenyewe, maanake majaribu yenyewe yanakuja kutokana na tamaa tulizo nazo, tukajikuta tumebeba takataka ambazo baadaye zinatuletea shida, zinatuletea mateso mbalimbali. Lakini leo ni saa ya kuzichoma hizo takataka, na tunakwenda kuzichoma kweli kweli. Na kipindi hichi ni kipindi cha tofauti kabisa. Na tukimaliza tu Mtume Daktari Dunstan Ole Maboya naye atapanda hewani. Kwa hiyo anza kujiandaa, kwa sababu ikishafika saa hizi ina maana ni moto moto unaenda mbele. Na nataka kuambia yule mzee ana neema ya tofauti, ana neema ya tofauti kabisa. Ana neema ya tofauti kabisa. Kwa hiyo jiandae tu kwa ajili ya hivi vipindi ambavyo viko mbele yako kuanzia sasa hivi. Na tunakwenda kuangalia mambo machache, tunakwenda kuangalia mambo machache kabla tujaenda kuomba. Tunaenda kuangalia mambo machache, tutafungua vilivyofungwa na tutafunga vinavyotakiwa kufungwa. Maanake Mungu amesema kwamba nimewapa mamlaka ya kufunga, ya kuharibu na kuteketeza. Lakini pia nimewapa mamlaka ya kufungua mbinguni na duniani. Ni mamlaka ambayo tumepewa, ambayo tutakwenda kuyatumia vizuri kabisa jioni ya leo. Tutakwenda kuyatumia vizuri kabisa jioni ya leo mamlaka hayo. Lakini pia kuna vitu ambavyo tunataka tuangalie tunapokuja katika masuala ya kuchoma takataka na ndani ya nyumba, ndani ya familia. Ina maana moja kwa moja inazungumzia kwamba familia iweze kuwa huru kutoka katika vifungo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikionea familia. Maana ukombozi wa familia ni moja ya vita ngumu sana. Ni moja ya vita ngumu sana. Maanake mtu akitaka kuiharibu familia, akarushia kitu hapo kwenye familia, unakuta ni mateso ambayo yanakuja kwa muda mrefu. Nakumbuka siku moja kuna mama mmoja alikuja akanieleza mwenyewe, yani sio kwamba ni hadithi ya kusikia au ya kusoma mahali. Yeye alikuwa yule dada kipindi hicho, ni sasa hivi ni mama mtu mzima, lakini kipindi hicho alikuwa bado ni mdada mama. Akawa anafanya kazi kwenye nyumba fulani ya Marekani fulani. Sasa kwenye ile nyumba ile Marekani alikuwa na mke wake. Sasa yeye akawa kila siku akienda kufanya usafi kwenye ile, akiingia chumbani kufanya usafi akawa anatupia dawa kwenye kitanda. Sasa asijui alikuwa ananuizia nini, lakini anasema alikuwa anatupia dawa. Basi ugomvi ukatokea kwenye ile nyumba, yule mama Marekani akafukuzwa.
Akafukuzwa na mume wake akaondoka nchini, yule mama akajikuta ameolewa pale. Sasa kuna hadithi inakuja refu baada ya hapo ambayo sasa muda hautoshi kuweza kuelezea, lakini hivyo ni vitu ambavyo watu wanavifanya.
Mm.
Vitu ni vitu ambavyo watu wanavifanya. Unakuta wakati mwingine kuna magomvi ndani ya nyumba, hujui yalitoka wapi. Mlikuwa mnaongea vizuri, ghafla unashangaa mwenzako hasira zimepanda na kujibu vibaya, anaongea vibaya, unashangaa tu ni ugomvi wa muelewani, kumbe kuna takataka tu zimeingia. Na hizo takataka ambazo zimeingia tunapaswa tuweze kuzichoma.
Mm.
Ndio maana nasema tunapoingia katika masuala ya ukombozi au uponyaji wa familia ni vita ambaye ni ngumu sana, lakini ni vita ambayo inapiganika. Ukiweza kuipigana ukaipigana mpaka mwisho, unajikuta kwamba umeshinda.
Amen.
Maanake familia ni kama ishara ya mti na matawi.
Mm.
Baba anakuwa yeye ni mti, alafu mama yuko hapo pembeni, alafu watoto ni yale matawi madogo madogo hapo pale pembeni. Kwa hiyo ina maana kwamba ukikata tawi ule mti unaumia, ukikata ule mti matawi yanakufa.
Mm.
Kwa hiyo sasa ina maana kwamba ni familia ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe very stable.
Mm.
Yaani nyumba inatakiwa iwe very stable.
Mm.
Lakini familia pia haiwezi kufanikiwa ikiwa iko katika utumwa wa shetani, kwamba kiongozi wa hiyo familia, unajua unaweza ukasema mimi simwabudu shetani, lakini sasa kama humwabudu Mungu, ina maana sasa humwabudu shetani, kama unaambia shetani ninakuabudu, lakini sasa kwa sababu hauna hata kama husemi na shetani, lakini sasa anaingia kufanya umiliki.
Mm. Mm.
Anaingia kufanya umiliki kwa sababu sasa Biblia inasema shetani anapomtoka mtu anaenda anazunguka zunguka, akikuta sasa kwamba pamesafishwa tu, lakini hakuna mtu hapo ndani. Ina maana pamesafishwa ni mtu umemtoa mapepo, umefanya nini, lakini ni pasafi.
Mm.
Hajasema nikikuta kwamba ametenda dhambi.
Mm.
Anasema akikuta kwamba ni pasafi, anakwenda kutafuta saba wenye nguvu zaidi yake, afu hali ya huyo mtu inakuwa mbaya zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ina maana sasa hizi nguvu za giza tunapopambana nazo na kuzing'oa, lazima ufike mahala pa kutaka kumaanisha kuweza kumtafuta huyu Mungu aliyokufungua, ili kuzuia kwamba yule aliyetoka asiende kutafuta msaada wa wengine ambao ni saba wenye nguvu zaidi, alafu waje kukukandamiza, kwa sababu Biblia inasema hali yako ya huko mwishoni inakuja kuwa mbaya kuliko ilivyokuwa.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo familia haiwezi kufanikiwa ikiwa iko katika utumwa wa shetani. Mtu anaweza kuwa anafanya kazi lakini anatumia nguvu nyingi sana, lakini unakuta kwamba hana kitu cha kuonyesha.
Mm.
Yaani utakuta wale watu ambao ndo wanafanya kazi ngumu, unakuta kiuhalisia hawana kitu cha kuonyesha. Najua kwamba ukifanya kazi kwa bidii utafanikiwa, lakini kaa chini utafakari.
Mm.
Wale watu ambao kiuhalisia kabisa hawatumii nguvu sana, unakuta ndio watu ambao wamefanikiwa sana.
Mm.
Hata ukiangalia hapa mjini, yaani kuna mtu anaamka kuanzia saa 11 anashusha mamizigo kwenye malori, anafanya nini, yaani maisha ni magumu sana. Lakini Mungu anasema kwamba alituita tumiliki na kutawala juu ya nchi.
Amina.
Ni neema ambayo Mungu ameiachilia.
Mm.
Anasema nchi muingiayo kumiliki si kama nchi mliotoka kama bustani ya mboga, lakini mvua zangu hunyesha kutoka mbinguni na macho yangu yako kuanzia mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka.
Mm.
Kwa hiyo sasa tumetangaza kwamba ni mwaka wa ukuu. Ina maana kwamba ni mwaka wa ukuu, ina maana kuna ukuu ambao unapaswa ushuke juu ya kila mmoja.
Amina.
Lakini kusema tu ni mwaka wa ukuu ni kitu ambacho kirahisi, na kwa mwingine inakuwa kama story, lakini kwa mwingine ni uhalisia, kwa sababu anajua jinsi ya kuingia katika ule ukuu, kwamba kama umetamkwa unaingiaje katika ule ukuu.
Mm. Ni kweli.
Sasa Mungu anakuambia kwamba mimi macho yangu yako juu ya hiyo nchi kuanzia mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe kuna uwezo wa namna ya kuingia katika huo ukuu. Lakini sasa tunapoangalia kwamba hizi takataka zinaletwa na nani?
Mm.
Hizi takataka zinaletwa na nani?
Mm.
Mpaka hizi takataka ziingie ndani ya familia, hizi takataka zivuruge.
Mm.
Unakuta mtoto alikuwa mzuri, mtoto wako alikuwa mzuri, ghafla unashangaa anakuja anakunywa pombe, hamsikilizi mtu yoyote. Ina maana kuna takataka ziko hapo.
Mm.
Wakati mwingine unaweza kufikiria ni tabia tu, labda alikutana na watoto wabaya, lakini wakati mara nyingi sio.
Ni kweli.
Kuna watoto ambao wanaamua kubadilisha, kuharibu maisha yako, wanaenda kule uchawini, wanakutupia vitu, unashangaa mtu anakunywa pombe, anakunywa pombe eleweki, wewe unashikwa na hasira, kumbe kuna nguvu ambayo iko nyuma ya kile kinachofanyika.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo adui wanaweza kupenya ndani ya familia yako kupitia yafuatayo. Adui hawezi kushambulia ukoo wako bila taarifa sahihi kuhusu hiyo familia.
Mm.
Wanaweza kupenya ndani ya familia yako kupitia yafuatayo. Wanaweza kupitia wakati labda babu au bibi au watu wa familia yako wanafichua mafanikio ya mtu aliyeko mjini.
Mm.
Nasema mtoto wangu mimi, akishaenda huko klabuni, mtoto wangu mimi amefanikiwa, mtoto wangu mimi ni hichi, mtoto wangu mimi ni hichi. Na kuna watu ambao wamezaliwa tu hawapendi maendeleo ya watu.
Mm.
Yaani ukiwa tu na maendeleo kidogo mtu anajisikia vibaya.
Ni kweli.
Kuna mtu mwingine hata ukivaa nguo mpya tu anajisikia vibaya.
Kweli. Ni kweli.
Lakini Hiyo ni milango, hiyo ni milango. Ndio maana Mungu anasema vaeni silaha zote muweze kuhakikisha kwamba mnasimama, kwa sababu maisha tunayoishi ni vita na ni maisha ambayo ni ya kiroho. Yaani tunaishi katika damu na nyama, lakini kiuhalisia ni maisha ambayo chochote kinachofanyika katika ulimwengu wa roho kwa kutamka tu kinakuja kuwa na uhalisia, hata kama kitachukua muda, lakini kuna wakati lile neno mtu anaweza kukutamkia tu, wewe tutaona kama utafanikiwa, acha tuone kama utafanikiwa. Unaona ni neno mtu ametamka tu, naona ondoka zako umelipuuza, lakini kiuhalisia baada ya muda unaona vitu vinaanza kwenda vibaya.
Kweli.
Lakini pia kuna mlango mwingine unapotoka katika familia ya watu wengi au ya wake wengi. Yaani sasa unakuta baba yako alikuwa ana wake wawili, ana wake watatu, ana wake wanne, wale watoto wako wengi, wale mama sasa wana chuki zao, kila mmoja anataka yeye ndo amiliki na kutawala pale. Basi unakuta pia hiyo ni nafasi nyingine ya takataka kuweza kuingia, kwa sababu sasa unakuta kwamba wale ni wanafamilia, huwezi kuwazuia wasije nyumbani kwako, huwezi kuwazuia kufanya nini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Ndio maana Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Kwa hiyo adui, Biblia inatuambia kwamba adui wa kule nje anaweza akawa adui, lakini kiuhalisia adui wa kule nje hana nguvu kama adui wa nyumbani.
Ni kweli.
Kwa hiyo wanafamilia ambao unakuta ni hizi extended family, unakuta mtu ana wake wawili, watatu, wanne, watano, unakuta kwamba pia kunakuwa kuna shida, na sio shida tu kwa wakati huo. Wakati mtu wewe unaoa, unaongeza mke wa pili, unaongeza watoto, unaona ni kitu cha kawaida. Lakini baadaye sasa hata ukija kufa inakuwa sasa ni watu wanaenda kwa waganga, wanafanya vitu mbalimbali, wanaenda kule uchawi, wananyanyua madhabahu za kichawi na kufanya vitu chungu nzima, wanafanya vitu ya wanajimu na nini na nini. Unakuta sasa ile familia inaweza kubomoka. Sasa wewe ulikuwa umewaacha, unafikiri kwamba umewaunga, lakini baadaye lazima tu inakuja kubomoka. Kwa hiyo huo pia unakuwa ni mlango mwingine. Lakini pia unaposafiri, labda unakwenda kijijini, kama hivyo umetoka Christmas umeenda kijijini, umeenda na mazawadi mengi tu, unajionyesha nimetoka mjini, umemletea mama kitenge labda, lakini sasa kuna mama mkubwa yuko pale pembeni anashangaa, hasa mbona mimi hajaniletea? Unajua tena mambo ya vijijini. Huo pia unaweza ukawa ni mlango mwingine. Lakini wakati mwingine kama hata majirani pia, kwamba umekuja wewe ni umekuja kijijini alafu hujaletea majirani zako kitu chochote, pia wanajisikia vibaya. Kwa hiyo unapoenda ukiamua sasa ni mwisho wa mwaka, wewe hakikisha tu na mama fulani yuko pale jirani na yule na yule na yule. Unaweza kuona kama ni kitu cha kijinga, lakini inakusaidia. Ndio maana Biblia inakwambia ukafanye urafiki na dhalimu.
Kweli.
Atakusaidia wakati wa nini? Wakati wa taabu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine Biblia kuna vitu vimeandikwa, unajiuliza kwa nini vimeandikwa, lakini Mungu anajua tu kwamba kuna wakati mwingine inabidi tuwe na mahusiano na mtu kwa ajili ya kutengeneza kitu kinachoitwa amani.
Kweli.
Lakini pia wakati ukuta wa familia unapopasuka, hiyo ni roho ya kutokuwa na maombi. Kwa hiyo unakuta maugomvi katika familia. Ndio maana sasa tukaleta hichi kipindi cha saa ya kuchoma takataka. Na kila saa tunapokianza tunakukaribisha kwamba hebu waite na watu wa nyumbani kwako, waite watoto wako waje wakae hapo pembeni ya redio yako. Hapa tuko Yawe FM 104.9. Waite hapo sasa tumkusanyike tufanye ibada kwa pamoja, kwa sababu wakati mwingine kufanya ibada wewe mwenyewe ukisema tu jamani njoo tuombe, unajikuta unaona uvivu, kila mtu anaenda chumbani kwake analala kivyake, kila mtu anasema ataomba kivyake. Lakini sasa mnapoomba kwa pamoja, ina maana mnaunganisha nguvu.
Kweli.
Ndio maana Daudi akasema kwamba Sauli aliua 1000, lakini Daudi aliua 10,000.
10,000.
Lakini watu walikuwa ni wale wale, lakini kila mmoja alifanya zaidi. Kwa hiyo mnapokuwa wawili watatu, ina maana kuna nguvu ya ziada ambayo inakwenda mahali hapo. Kwa hiyo leo tunakwenda kupambana na vitu kama 12. Tunakwenda kupambana na vitu kama 12 ambavyo vinaleta hizo ghasia na takataka ndani ya nyumba yako. Lakini kabla sijafanya hivyo, kama kawaida, ni kupatanishe kwanza na huyu Mungu ambaye tunakwenda kumuomba. Maanake kabla tujaingia patakatifu pake, basi inapaswa tu tumejitakasa. Nakumbuka kwamba hapa tuongei masuala ya dini. Hapa tuongei masuala ya dini kwa sababu ukweli utabaki pale pale. Hakuna mahali popote kwenye Biblia imeandikwa kwamba dini fulani ndio itakayoenda mbinguni, lakini ni wale wenye mahusiano na huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo hapa tukatengeneze tu, kwa sababu kila mmoja, Biblia inasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunapoomba maombi haya ni kwa ajili ya kujiweka tu sawa. Haijalishi kwamba wewe unamjua Mungu au humjui Mungu, umeokoka hujaokoka, hatuko huko. Sisi tuliko katika kutengeneza mahusiano ili tunapoingia patakatifu patakatifu, basi ndio lile neno Yesu analosema kwamba yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu wapi?
Kwangu.
Hana kitu kwangu. Sasa ndio hicho tunachotaka kwenda kukifanya.
Basi unaweza ukasema maneno ya nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea kwa kujua na kwa kutokujua.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea kwa kujua na kutokujua.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Niwe wako kuanzia sasa na siku zote za maisha yangu.
Niwe wako kuanzia sasa na siku zote za maisha yangu.
E Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Amen. Sasa tunaenda kuanza kuomba. Kumbuka, kama una picha zako umeshachukua, ziweke hapo juu ya meza. Kama kuna watoto wako unaombea, wako mashuleni, wako vyuo, wewe leta wako hapo. Au hata wameshakuwa watu wazima, wameoa na manyumbani kwao, wewe chukua picha zako, picha zao weka hapo. Maana sasa tunapoanza kuomba, tutafika mahala, tutaingia kila mahala, takataka yote iliyoko mahali popote ndani ya mtu anayekuhusu tutakwenda kuing'oa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunasema asante Bwana katika jina la Yesu kwa ajili ya kila anayesikia sauti hii mahali popote pale aliko, katika jina la Yesu tunamleta mbele zako Bwana na kumuingiza patakatifu pako Bwana kwa damu ya mwana kondoo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, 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 katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayefanya.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Nasi tunakaribisha sasa uwepo wako mahali hapa.
ndiyo Bwana.
Watoto wako Bwana wamechoka, wamezimia mioyo, na wengine wanapita katika vipindi vigumu.
Yes Lord,
Wote Bwana ninawaleta kwenye neema yako, ninawaleta kwenye rehema zako Bwana, nikiomba damu yako Baba katika jina la Yesu Kristo ikashuke sasa na kuleta ukombozi ulio kamili, maana ulikwenda msalabani kwa ajili ya kila mmoja anayesikia sauti hii usiku wa leo.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Nami ninatangaza ukombozi wake, natangaza kufunguliwa kwake, nikienda kinyume na yule mwanamke muovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu.
Maana neno lako linatuambia tusiache mwanamke mchawi akaishi katika jina la Yesu.
Yes Lord, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, la Yesu Kristo,
Nasi tunaenda kinyume na yule mwanamke muovu anayeleta shida kwenye nyumba katika jina la Yesu, anayeleta shida kwenye familia. Tunavunja na kung'oa, tunabomoa na kuteketeza kila uhalali katika jina la Yesu alio nao. Tunakata hizo kamba, tunakata hiyo minyororo katika jina la Yesu. Tunavunja vunja na kuharibu kila kusudio la uovu lililokusudiwa ndani yake katika jina la Yesu, tukimnyang'anya nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Tunaua mamlaka na nguvu iliyoko ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu na hiyo mamlaka iliyoko ndani yake tunaivunja sasa, tunaing'oa sasa, tunaibomoa sasa, tunaiteketeza sasa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume sasa na mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Umesema Bwana, katika jina Yesu, kabla hujaingia na kwenye nyumba ya mtu na kumteka, lazima ukamfunge mwenye nguvu. Baba, katika jina la Yesu, huyo mwenye nguvu Bwana, nguvu za giza zinazoharibu mipango katika jina la Yesu, zinazoharibu amani katika jina la Yesu, hizo nguvu sasa tunazichoma katika jina la Yesu, tunaziteketeza, tunaziharibu, tunazing'oa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninasema nawe nguvu za giza katika jina la Yesu, falme na mamlaka, viti vya enzi na usultani katika jina la Yesu Kristo, vinavyoleta ghasia katika jina la Yesu, tunaviteketeza, tunaviharibu, tunaving'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunaenda kinyume na nguvu za uchawi katika jina la Yesu, uchawi wa wake wengi katika jina la Yesu. Baba, tunaenda kinyume katika jina la Yesu na uchawi wa wivu katika jina la Yesu ulioko kwenye nyumba za watu wenye wake wenza katika jina la Yesu Kristo, mitego wanayotega, Mungu umesema unaondoa mitego wa mwindaji, mitego yote iliyotegwa kwenye hizo nyumba ninaitegua sasa katika jina la Yesu. Ninategua hiyo mitego iliyowekwa na wake wenza katika jina la Yesu. Ninavunja, ninang'oa, ninabomoa, ninateketeza hiyo mitego iliyowekwa na wake wenza, ninaing'oa sasa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni kimbilio na msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Nami Baba ninasimama kama kuhani sasa, niking'oa na kutegua mitego yote iliyotegwa katika jina la Yesu. Ninategua hiyo mitego, ninaitegua hiyo mitego katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninategua hiyo mitego katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila mtego uliotegwa ninaung'oa, ninauharibu, ninauteketeza kwa Moto, moto wa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia moto, moto kutoka mbinguni kwa Baba, katika jina la Yesu ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto, moto, moto. Ninaachilia moto katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto katika jina la Yesu. Ninateketeza kila mtego, kila takataka iliyowekwa, kila takataka iliyochimbiwa katika jina la Yesu, kila takataka iliyofichwa nyuma ya vitu vyote ninashusha moto. Roho Mtakatifu, pita sasa kwenye hiyo nyumba, pita kwenye hiyo familia katika jina la Yesu. Chochote cha kishirikina kilichowekwa, chochote cha kishirikina kilichowekwa katika jina la Yesu ninakiteketeza, katika jina la Yesu ninakiharibu, ninaking'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwenda kinyume na vitu vyote vya kishirikina vilivyotoka kwa waganga katika jina la Yesu na kuletwa hapo kwenye hiyo nyumba kwa ajili ya madhara. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unayeona sirini. Katika jina la Yesu, unajua hicho kilicholetwa Bwana, hicho kilichoenda kununuliwa huko katika jina la Yesu na kuinuliwa kwa madhabahu za kichawi katika jina la Yesu Kristo na kutolewa sadaka, alafu kikaletwa kwenye hii familia kwa ajili ya kuondoa amani, kwa ajili ya kuvuruga watoto katika jina la Yesu na kuachilia ulevi usioeleweka, ujulikani unatoka wapi. Ninasema nawe roho za ulevi zilizokuja kwa njia ya kichawi na kiganga, ninakuamuru toka, ninakukemea sasa katika jina la Yesu, ninakukemea katika jina la Yesu, ninakukemea na kukuangamiza katika jina la Yesu. Ninasema nawe nguvu za kiganga za kichawi ulizoachilia katika jina la Yesu, roho za ulevi, ninasema nawe na kung'oa, ninang'oa mpaka mizizi yako, ninang'oa mpaka mizizi yako na kuiteketeza katika jina la Yesu. Hiyo ngome ya ulevi iliyoachiliwa kwenye ukoo mzima, ulioachiliwa kwenye familia, katika jina la Yesu ninaangusha hiyo ngome, ninaiangusha hiyo ngome katika jina la Yesu. We ngome ya ulevi, nasema nawe katika jina la Yesu ninakung'oa, katika jina la Yesu ninakuteketeza, katika jina la Yesu ninakuharibu. Huna mamlaka katika jina la Yesu. Ninasema huna mamlaka, fanya haraka, jivue. Nasema jivue katika jina la Yesu. Ninasema jivue, jivue ndani ya huyo mtoto, jivue ndani ya huyo baba, jivue ndani ya huyo mama katika jina la Yesu. We roho za ulevi, jivue sasa katika jina la Yesu. Nasema jivue katika jina la Yesu Kristo. Ninasema jivue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakwenda kinyume na roho mbaya katika jina la Yesu, roho mbaya ndani ya baba, roho mbaya ndani ya mama, roho mbaya ndani ya watoto katika jina la Yesu. Ninasema nawe roho mbaya, huna mamlaka katika jina la Yesu. Mtoto kutokumpenda baba, mtoto kutokumpenda mama, baba kutokumpenda mama, baba kutokupenda watoto katika jina la Yesu. Leo ninakung'oa, leo ninakuharibu, leo ninakuteketeza. Hizo takataka ninaziwasha moto katika jina la Yesu. Takataka za chuki, takataka za mafarakano na magomvi, ninakung'oa, ninakung'oa katika jina la Yesu. Ninakung'oa na kukuharibu katika jina la Yesu. Ninakung'oa na kukuharibu, ninakung'oa na kukuharibu katika jina la Yesu Kristo. Ninakung'oa na kukuharibu. Nasema huna mamlaka, ninasema huna mamlaka kwa jina la Yesu. Ninakutangazia huna mamlaka. Haya, fanya haraka, jivue. Nasema fanya haraka, jivue katika jina la Yesu. Ninasema fanya haraka, jivue, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Roho zote mbaya, roho zote chafu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti zinazoletwa na wivu, ninazivunja na kuzing'oa na kuziharibu. Hazina mamlaka katikati ya ndugu, hazina mamlaka katikati ya ndugu katika jina la Yesu. Magomvi na chuki zisizoeleweka ndani ya familia ninaziharibu katika jina la Yesu, ninaziharibu katika jina la Yesu, ninaziteketeza kwa jina la Yesu. Rika saikoromosaka rabayanta rama masaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema nawe nguvu ya kaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Territorial spirits, huna mamlaka. Nguvu ya kaya ninakuharibu, huna mamlaka kukandamiza hii familia, huna mamlaka katika jina la Yesu. Ninang'oa mizizi yako, ninakung'oa, ninakuharibu na Teketeza katika jina la Yesu. Ninakuharibu na kukuteketeza katika jina la Yesu. Ninaachilia moto, moto katika jina la Yesu, moto juu ya madhabahu zenu za kaya katika jina la Yesu. Ninazichoma katika jina la Yesu, ninaziteketeza, ninaziharibu, ninaziharibu kwa jina la Yesu, ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakwenda kinyume sasa na nguvu zinazohusiana na laana, laana zilizotamkwa, laana za ukoo, laana za familia, laana za wazazi.
Katika jina la Yesu,
Neno la Bwana linasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu, na Biblia inasema amegongelewa msalabani akabeba laana. Na kwenda kinyume sasa na laana zote zinazojidhihirisha kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Ninavunja hizo laana, ninazibomoa hizo laana, ninaziteketeza kwa moto, moto wa jina la Yesu, moto kutoka kwenye kiti cha enzi cha Baba, moto wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakata hizo kamba za laana, ninakata hivyo vifungo vya laana, ninakata hizo kamba za laana, ninapasua hivyo vifungo katika jina la Yesu. Laana zilizotoka generation to generation, laana zilizotembea katika ukoo, babu, bibi, magonjwa yakaambatana nayo, magonjwa ya kurithi yanayokuja na laana. Nasema nawe kisukari, nasema nawe presha, nasema nawe kifafa, katika jina la Yesu ninakubomoa, katika jina la Yesu ninakubomoa, katika jina la Yesu ninakubomoa. Hauna mamlaka, hauna mamlaka juu ya hii nyumba wala hii familia, katika jina la Yesu toka ndani yao. Nasema toka ndani yao, nasema toka juu yao, achia hii familia. Ninakata uhalali wako, ninavunja uhalali wako kwa damu iliyomwagika msalabani, kwa damu ya thamani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakuteketeza, ninakubomoa, ninakubomoa katika jina la Yesu, ninakubomoa. Huna mamlaka, nasema huna mamlaka, nasema nawe laana katika jina la Yesu. Laana ninakulaani kwa jina la Yesu. Huna mamlaka tena na huyu kijana, unamsumbua maisha yake, anatafuta kazi hapati. Ninasema achia maisha yake. Ninasimama kama kuhani aliyepakwa mafuta usiku wa leo katika jina la Yesu. Ninavunja hiyo laana sasa, ninakubomoa laana, toka katika jina la Yesu, toka ndani ya hii familia, toka ndani ya watoto wao, toka katika jina la Yesu. Ninakukatakata, ninakuharibu na kukubomoa katika jina la Yesu. Ninasema jivue, ninasema toka katika jina la Yesu. Laana za kichawi ninakukemea sasa, we laana za kichawi, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Sikia neno la Bwana, hakuna silaha itakayeinuka na kufanikiwa, na kila ulimi tutahukumu kuwa mkosa. Ninakuhukumu ulioachia laana ya maneno, ninakuhukumu ulioachia laana ya maneno, vikarudi kwako katika jina la Yesu. Ninavirejesha kwako, ninavirejesha kwako, maana neno linasema mtachimba shimo mtatumbukia wenyewe katika jina la Yesu. Mashimo mliochimba katika jina la Yesu mtatumbukia wenyewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, nguvu ya vizuizi katika jina la Yesu nasema nawe vizuizi, vizuizi vya kila aina, vizuizi vya kila jina katika jina la Yesu, every barrier of life katika jina la Yesu ninavunja hizo barrier, barrier za mafanikio katika jina la Yesu Kristo, barrier za kupata ajira inayotakiwa katika jina la Yesu ninaivunja hiyo ngome, ninaibomoa hiyo ngome katika jina la Yesu, ninailipua, ninailipua kwa makombora ya damu ya Yesu, ninaachilia makombora ya damu ya Yesu kwenye barrier yoyote iliyosimama mbele ya yoyote anayesikia sauti hii mahali popote aliko duniani, katika jina la Yesu ninaangusha hiyo barrier, ninaibomoa hiyo barrier, ninaibomoa hiyo barrier katika jina la Yesu. Ninasema ninabomoa hiyo barrier katika jina la Yesu Kristo, ninabomoa hiyo barrier, ninaibomoa hiyo barrier katika jina la Yesu, ninaibomoa hiyo barrier katika jina la Yesu. Naangusha huo ukuta, ninaangusha hilo pazia la giza, ninalipasua na kulirarua katika jina la Yesu. Ninasema ng'oka, giza toka katika jina la Yesu, toka kwenye hii familia, toka kwenye hii nyumba katika jina la Yesu. Nasema toka, ng'oka, nasema toka, ng'oka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu, katika
We roho ya vizuizi, we roho ya kucheleweshwa, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho ya kuchelewesha ninaiharibu na kuing'oa. Kila roho ya kuchelewesha ninaiharibu na kuing'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho zote za ucheleweshwaji ninazing'oa mpaka mizizi katika jina la Yesu. Ninateketeza hiyo mizizi. We roho ya kucheleweshwa katika jina la Yesu, we roho ya kucheleweshwa toka, achia. Ninasema toka, achia katika jina la Yesu. Ninasema toka, achia, toka katika jina la Yesu, toka, achia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakwenda sasa na nguvu zote za mapepo majini ya kutupiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nazareti, katika jina la Yesu
Kila jini wa kutupiwa, mapepo ya kutupiwa, ninasema nawe katika jina la Yesu, kamata moto. Ninasema kamata moto. Haya, kamata moto hapo ulipo. Ninasema kamata moto hapo ulipo. Ninasema kamata moto hapo ulipo. Nasema kamata moto hapo ulipo katika jina la Yesu. Naachilia moto juu yako, naachilia moto juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia moto juu yako, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia moto, moto katika jina la Yesu. Ninaachilia moto katika jina la Yesu. Nasema nanyi mapepo majini, haya jivue, fanya haraka jivue. Nasema fanya haraka jivue. Nasema fanya haraka jivue. Nasema fanya haraka jivue. Nasema fanya haraka jivue katika jina la Yesu Kristo. Nasema fanya haraka jivue, haya jivue katika jina la Yesu, jivue. Toka ndani ya mtoto, toka ndani ya binti, toka ndani ya kijana, toka ndani yake, achia maisha yake katika jina la Yesu. Nasema achia maisha yake, toka ndani yake katika jina la Yesu. Ninasema toka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakwenda kinyume na roho za jinamizi katika jina la Yesu Kristo. Haya, mwachie huyu baba, mwachie huyu mama, waonekaba watu usiku, roho ya jinamizi haya jivue. Ninasema jinamizi jivue, nasema nawe jinamizi jivue, nasema nawe jinamizi jivue katika jina la Yesu. Ninasema nawe jinamizi jivue, fanya haraka jivue, fanya haraka jivue katika jina la Yesu, fanya haraka jivue katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu
Rikiantorobosikarabayanta, katika jina la Yesu Kristo. Na kwenda kinyume sasa na uchawi wa maneno, maneno yaliyotajwa katika jina la Yesu, kwamba hautafanikiwa, kwamba hautainuka kiuchumi, kwamba hautavuka mahali uliko, katika jina la Yesu. Maneno yote ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia uweza wa damu, ninaachilia uweza wa damu kwenye nyumba yako yote, kwa familia yako yote, ninaachilia ile nguvu ya ukombozi, ile damu inayonena mema kuliko ya Habili, ile damu isiyokuwa na malipizi, ninaiachilia sasa ndani ya nyumba yako, ninaiachilia sasa ndani ya familia yako, ninaiachilia sasa ndani ya kazi yako, ikafanya upatanisho, maana damu ya Yesu inafanya upatanisho wa vitu vyote vilivyoko juu mbinguni na vilivyoko juu ya nchi. Katika jina la Yesu ninapatanisha vitu vyako, katika jina la Yesu ninapatanisha vitu vyako na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ninapatanisha familia yako, ninapatanisha ndoa yako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikafanya upatanisho, ninaachilia damu ya upatanisho, damu ya upatanisho kwenye ndoa yako iliyoharibika, damu ya Yesu Kristo kwenye ndoa yako iliyoharibika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Rikasaikoromosa karabayanta Rabayanta ramamayanda rababasika rabosiriantorobosika. Sasa endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Omba sasa katika jina la Yesu, kabla sijaenda katika ile stage ya mwisho. Endelea kuomba, unayesikia sauti hii. Rikasaikoromosa karabayanta ramamayando robosikianta ramasaka rababayanto robosaira rabosirianta ramasaka rababayanto robosika ramamasaira Sirianta ramasaka rabosaka rapayanta rababayando robosaira rikayando robosirianta ramasaka rababayanta rabosirianto robosika rababasika ramamayanta ramasaka rabosirianto robosika rabayanta.
Tarama, Rikandorobo Shenteriama, katika jina la Yesu, Ramayenderia Masaka, Rimayanda Ramashenderikantaraba, Ribosekerianta, Rikandorobo Shenderiama, Rikantorobo Shenderikamamasa, Rikandorobo Shanda, Rikandorobo Sika, Rakandarabakunta, Karaboshenderiamasika, katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, robosha naramasa, kwa jina la Yesu Kristo, rikanto roboshanda, rikando robosirianta, rababayantoriama, rikantarabasara, rikandarabasirianta, karaboshinderianta, rikontoriamasaka, katika jina la Yesu, rabayantoriama, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, robo shandarabasika, kwa jina la Yesu, maikoto ya masa, mairikando robosirianta, rikando robosha, rabosirianta rabosa, rikandaramasa, rimoshenteriama, rikandarabasa, rimayenderiama, rikandarabasara, rikandaramamasa, rikantarabasa, rimoshenderiama, rikandaramakurianda, rabosirianta, rimasekerianda, kantoroboshandaraba, ribosiriantarama, rikantoroboshanda, rakantoriamasaka, rikandarabakunta, rababayanta, riboshindiriama, rikontoriamasa, roboshinteriamasa, rikandarabababa, rikosakarabababa, rikandarabababa, rikantarabababa, rikoshinderia-bababa, rikontoriamasirianda, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Baba, katika jina la Yesu ninaachilia damu yako ya upatanisho, ninaachilia damu yako ya upatanisho ikafanya upatanisho ndani ya hizi familia, kati ya watoto na wazazi, katika jina la Yesu, kati ya wazazi na watoto, kati ya wazazi wenyewe kwa wenyewe, katika jina la Yesu ninaachilia uweza wa damu, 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 ukafanya upatanisho. Robo sirianta ramasika Rikayanda rabayanta ramamayanta rabayanda rababasika rabosirianto robosika rabayanta ramasaka rababayanta rabayanda rababasika rabosirianto robosika rabayanta. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia uweza wa damu ya Yesu katika jina la Yesu, kafanya upatanishi katika jina la Yesu, kati ya watoto wako na wateja, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikafanya upatanisho, upatanisho utakaoachilia kibali katika jina la Yesu. Yule roho wa uzima akapite sasa, akapite sasa, akapite sasa. Yule roho wa uzima, yule roho wa ufufuo katika jina la Yesu Kristo, yule roho aliyomfufua Kristo katika wafu, ninamwachilia sasa kwenye kazi yako, akaifufue kazi yako iliyokuwa katika hali ya kufa, akaifufue hiyo kazi iliyokuwa imeharibika katika jina la Yesu. Robo sirianta ramasaka rabayanta rababayanto robosika ramamasaya rikando robosika Rikayanda rabayanta ramasaka rababasika rabosirianto robosaka rabayanta rababayanda rababasika rabosirianta rabasaka rabayanta ramamasika rabosirianta rabasaka rabayanta rababasika rabosirianto robosika rabayanta rabayanta ramasaka Rabayanta rababayanda rababasika rabosirianta ramasaka rabayanta ramamasika rabosirianto robosaka rabasaka rikando robosirianta rabasaka rabayanta rababasika rabosirianta rabasika rabayanta rabayanda rababasika rabosirianto robosika. Baba, ninaachilia ile roho ya ufufuo, naachilia roho ya ufufuo katika jina la Yesu, ikaondoe uadui kwenye hii nyumba, ikaondoe magomvi kwenye hii nyumba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Rapayanto robosika ramasaira rikiando robosirianta rabasaka Rabayanta rabayanda rababasika rabosirianta ramasaka rababayanta ramamasika rabosirianto robosika rabayanta ramasaka rababayanta rababayanda rababasika rabosirianto robosika rabasaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rikayantorobosika, kwa jina la Yesu, rababayantoriama, katika jina la Yesu, rakasakarabayanda, riboshenderikabamasa, riboshenteriababa, rikosekeriantaraba, riboshenderikantaraba, rikantarabababa, rikosekeriantaba, rimoshenteriabasa, rikandarabakuta, karabayantoriama, rikontoriamasaka, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, moto wa Roho Mtakatifu, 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 teketea kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rikantoriama, rikandarama, rikoshenteriaba, ribosirianda baba, rakayantoriamasa, rababayanto Masaka, Rikantarabasa, Raboshenderikababasa, Rikandarababa, Riboshantarababa, Rikontoriamasika, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Sasa ninaachilia moto, ule moto ulao, ule moto ulao, ule moto ulao katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto ulao kutoka mbinguni kwa Baba, moto ulao ukapite sasa na kuondoa kila takataka iliyoko ndani ya nyumba yako, iliyoko ndani ya familia yako, iliyoko ndani ya watoto wako, iliyoko ndani ya kazi yako, iliyoko ndani ya biashara yako, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, pita na moto wako sasa, pita na moto wako sasa. Roho Mtakatifu, pita na moto wako katika jina la Yesu. Kila takataka ya tabia zisizoeleweka, tabia zisizofaa, katika jina la Yesu ninazichoma hizo tabia katika jina la Yesu. Tabia za gubu katika jina la Yesu, tabia za kununa bila mpango katika jina la Yesu. Hivyo vitabia visivyofaa katika jina la Yesu ninavichoma usiku wa leo, ninavichoma katika jina la Yesu. Hizo takataka za kununa bila sababu katika jina la Yesu ninazichoma, katika jina la Yesu ninaziteketeza, ninaziteketeza. Ninasema hazina mamlaka, ninasema hazina nguvu tena, ninasema hazina uweza tena kwenye familia yako katika jina la Yesu. Ninasema hazina uweza tena, hazina nguvu tena katika jina la Yesu. Ninaziharibu na kuziteketeza kabisa katika jina la Yesu Kristo. Rikasaikoromosaka Rabayanta ramasaka rabayanta rababasika rabosirianto robosika rabayanta ramamayanta ramasaka rabayanta rababasika rabosirianto robosaka rabayanta Babayanda rababasika rabosirianto robosika rabasaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaifunika familia hii kwa damu ya Yesu, nikitangaza usingizi kama wa mtoto mchanga, nikitangaza usingizi kama wa mtoto mchanga katika jina la Yesu. Ninazungushia wigo wa moto wa Roho Mtakatifu kwenye nyumba zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninazungushia wigo wa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba sasa kwa ajili ya kazi na biashara. Kamata sasa hizo funguo zako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto uteketeze katika jina la Yesu.
Ninasimama sasa Mungu kwa mamlaka ulionipa ya kwamba chochote nitakachokifunga mbinguni kitafungwa duniani na kuzimu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila uovu uliofanyika katika jina la Yesu Kristo wakati wa mwezi wa usiku, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakibomoa, ninabomoa huo mwamba katika jina la Yesu uliotengenezwa kwa nguvu ya mwezi na nyota, katika jina la Yesu. Chochote kilichofanyika kwenye madhabahu ya nyota, kwenye madhabahu ya mwezi, kwenye madhabahu ya jua iliyotumika na wanajimu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaiangusha hiyo ngome sasa, ninaiangusha hiyo ngome sasa. Haina mamlaka kuharibu kazi ya huyu mama, haina mamlaka kuharibu kazi ya huyu baba, katika jina la Yesu ninabomoa hiyo ngome, ninabomoa hiyo ngome katika jina la Yesu Kristo. Ninabomoa madhabahu iliyotumika kuitengeneza katika jina la Yesu. Ninateketeza sadaka zilizowekwa kwenye hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Ninaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu.
Tunaachilia moto, moto kwa jina la Yesu.
Baba, ninasimama sawasawa na Zaburi ya 91 121.
Karamashanta, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto uteketezao, moto kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, rikandorobosika, kwa jina la Yesu, rabosiriantaraba, katika jina la Yesu, rakasakaraba, katika jina la Yesu, rikandarabakorianta, rababayantoriama, rababayantorobosika, roboshenderiamasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu umesema mwezi hautawapiga wakati wa usiku, wala jua wakati wa mchana, wala mshale unaoruka wakati wa dhuhuri, katika jina la Yesu, wala tauni rukayo gizani. Baba, ninakataa nguvu zozote hizi zilizotumika sawasawa na Zaburi yako ya 121, sawasawa na Zaburi ya 91. Baba, katika jina la Yesu ninazipiga hizi nguvu kwa neno lako, ninazipiga hizi nguvu kwa neno lako katika jina la Yesu. Ninasema hazina mamlaka kwenye duka la huyu mama, kwenye biashara ya huyu baba, katika jina la Yesu, wala kwenye sehemu ya kazi ya huyu binti wala huyu kijana, katika jina la Yesu. Ninaachilia ule moto ulao, moto ulao ukapite sasa kwenye eneo lako la kazi katika jina la Yesu, ukameze katika jina la Yesu kila pandikizi la uovu, kila pandikizi la uovu likamezwe na huu moto. Ninaachilia moto, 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 moto katika jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa jina la Yesu. Ninaachilia moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao katika jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto katika jina la Yesu juu ya kila mapandikizi ya uovu kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, ninateketeza katika jina la Yesu. Mapandikizi ya kichawi katika jina la Yesu, mapandikizi ya mizimu na matambiko yake ninavunjavunja na kung'oa, ninabomoa na kuyanyang'anya nguvu na mamlaka, ninayanyang'anya mamlaka, ninayanyang'anya uweza katika jina la Yesu. Ninakung'oa, ninakubomoa, ninakuharibu na kukuteketeza katika jina la Yesu. Rika saika ramasaka Rabayanta rabayanda rababasika rabosirianto robosika rabayanta ramamayanto robosikianta rabasaka rababayanto robosika rabayanta ramasaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza hiyo kazi kufunguka, ninatangaza hiyo biashara kufunguka katika jina la Yesu. Nuru za uso wa Mungu zikaangaze kwenye kazi yako, zikaangaze kwenye biashara yako, pakawe na turnaround, pakawe na turnaround katika jina la Yesu. Ninatangaza biashara iliyokufa kufufuka, wateja waliopotea kurudi katika jina la Yesu. Ninawarejesha wateja waliopotea, ninawarejesha wateja waliopotea, ninawaamuru warudi katika jina la Yesu. Kama kware waliosukumwa na upepo, ninaamuru sasa upepo.
Ukapite ukalete wateja katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ule upepo uliopita kwenye Ezekiel 37 katika jina la Yesu ukainua mifupa mikavu, ninauachilia sasa, ninauachilia sasa kwa ajili ya kuleta wateja, kwa ajili ya kuleta wateja kwenye kazi yako, kwa ajili ya kuleta wateja kwenye biashara yako. Ninasema biashara funguka, ninasema kazi funguka, ninaifungua mbinguni biashara yako, ninaifungua mbinguni biashara yako, ninaifungua kazi yako, ninaifungua kazi yako, ninafungua ajira yako katika jina la Yesu. Hiyo ajira iliyokuwa imefungwa kwa miaka mingi ninaifungua sasa katika jina la Yesu. Ninaifungua hiyo ajira iliyokuwa imefungwa, ninaifungua hiyo ajira iliyokuwa imefungwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen.
Amen.
Sasa twende tukaombe kwa ajili ya ajali kwa wale wanaopita pita na bodaboda. Haleluya.
Amen.
Maanake wanakoswakoswa kila saa huko barabarani. Kwa hiyo kama uko hapo karibu na bodaboda yako iwekee mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwenda kinyume sasa na roho zote za ajali.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, neno linasema mauti na uharibifu vinasema vimesikia habari za mtu huyu, na sisi tunasema tumesikia habari zake. Katika jina la Yesu Kristo tunaenda kinyume na ajali za bodaboda katika jina la Yesu, madereva wa bodaboda na wapanda bodaboda katika jina la Yesu ninasema nawe mauti hautamchukua yoyote anayesikia sauti hii katika jina la Yesu. Hautachukua uhai wake kwa njia ya bodaboda, hautachukua uhai wake kwa njia ya bodaboda. Ninakuvunja na kukung'oa, ninakubomoa na kukuteketeza katika jina la Yesu. We roho ya boda, we roho ya ajali, unasikia sauti hii katika jina la Yesu, toka kwenye hilo pango lililojificha. Ninasema toka, jivue katika jina la Yesu. Roho za mauti na kuzimu, roho za uharibifu, toka katika jina la Yesu. Toka, ninakukemea, ninakufunga mbinguni, ninakufunga duniani, ninakufunga kuzimu. Huna mamlaka, ninasema huna mamlaka katika jina la Yesu. Ninasema huna mamlaka, toka, achia katika jina la Yesu. Ninakupiga kwa rungu za Bwana, ninakupiga kwa rungu za Bwana katika jina la Yesu. Ninaachilia silaha za vita juu yako, rungu za Bwana ninakupiga nazo katika jina la Yesu. We roho ya ajali, katika jina la Yesu huna mamlaka, katika jina la Yesu huna mamlaka, toka katika jina la Yesu. Ninasema toka, achia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ajali za magari, ajali tu ya kuanguka mwenyewe, ninaifunga, haina mamlaka juu yako, haina mamlaka ndani yako. We roho ya ajali, huna mamlaka. Kwa jina la Yesu ninakukemea, kwa jina la Yesu ninakukemea. Katika jina la Yesu ninakukemea we roho ya ajali, ninakukemea we roho ya ajali katika jina la Yesu. Ninakufunga mbinguni, duniani na kuzimu. Huna mamlaka juu ya huyu mama, huna mamlaka juu ya huyu baba, huna mamlaka juu ya watoto wao, huna mamlaka juu ya wajakazi wao katika jina la Yesu. Roho za majeneza kwenye nyumba ninazifunga, roho za mauti kwenye nyumba yako ninaifunga, haina mamlaka. Roho ya mauti unasikia, toka kwenye hiyo nyumba, toka kwenye hiyo familia. Ninasema toka, achia katika jina la Yesu. Ninakuamuru toka, achia. Ninasema toka, achia. We roho ya mauti na kuzimu, hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ninasema hauna mamlaka. Mene mene tekel na perez, ufalme wako kwenye hii nyumba umekwisha. Ninatangaza umekwisha. Mateso yako ya kumkandamiza yamekwisha, maonevu yako yamekwisha katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja mizunguko yote ya kutokufanikiwa, mizunguko yote ya shida, mizunguko yote ya majaribu, ninaivunja hiyo mizunguko sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imetosha, ninatangaza imetosha. Umezunguka mahali hapo, imetosha katika jina la Yesu. Ninaachilia neema ya kipekee, neema ya mafanikio, neema ya kuinuka kiuchumi, neema ya upendeleo, neema ya amani, neema ya utulivu kwenye familia yako, kwenye ndoa yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia hiyo neema ya utulivu, ninaiachilia hiyo neema ya utulivu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nenda na ukabarikiwe, nenda na ukafanikiwe ingiapo na utokapo, ukafanikiwe mjini na ukafanikiwe shambani.
Amen. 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 Amen.
Chochote unachoweka mikono yako kikawe hai.
Amen.
Watoto wako wakaitwe heri, mke wako akaitwe heri, mume wako akaitwe heri, mkaitwe na ikajulikane ni familia iliyobarikiwa.
Amen. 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 Amen.
Ninatangaza baraka juu yako, ninatangaza Baraka ndani yako.
Amen. Amen.
Ninatangaza kesho utaenda kuuza.
Amen.
Utauza kwenye biashara yako.
Amen.
Utafanikiwa.
Amen.
Pokea kibali kutoka kwa Bwana.
Amen.
Pokea kibali kutoka kwa Bwana.
Amen.
Pokea kibali kutoka kwa Bwana.
Amen.
Katika jina la Yesu, nenda na ukabarikiwe.
Amen.
Amen. Basi mshangilie Mungu hapo mahali uliko kwa makofi. Kumbuka makofi ni silaha kabisa. Mshangilie Mungu ukiamini ndani yako kwamba kuna kitu kilichotokea.
Amen.
Kwa maana imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Nami najua kabisa kwamba Mungu ametenda kwa ajili yako siku ya leo. Sasa twende tukaseme Zaburi ya 23 kwa pamoja. Bwana ndiyo mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nipopita katika bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zinanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Basi sasa twende, ni saa ya kwenda kumtolea Mungu sadaka. Hakuna ibada pasipo sadaka. Basi kamata simu yako, kwa maana kila mbegu ni mbegu ndani ya mbegu yake yenyewe. Kamtolee Mungu tu sadaka. Sadaka hii ikawe alama kwamba ulishiriki katika ibada hii siku ya leo. Sadaka hii kaendelee kusema katika kiti cha enzi cha Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninainua sasa sadaka hii mbele zako Bwana. Sadaka ambayo watoto wako wamekwenda kutolea katika ibada hii Bwana, ibada ya saa ya kuchoma takataka, ibada ya ukombozi uliofanyika kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani. Nami nainua sadaka hii Bwana kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya furaha, kwa ajili ya amani. Nami kwa mamlaka ulionipa ninatangaza amani, ninatangaza furaha, ninatangaza upendo katika jina la Yesu Kristo. Nenda na ukabarikiwe katika yote uyafanyayo.
Amen.
Amen. Namba zetu za sadaka ni 07 0768 0768 12 12 13, 0768 12 12 13, na jina litakalojitokeza hapo ni Calvary. Basi tukutane tena kesho muda na saa kama hii, lakini tukumbuke kwamba tuna kipindi cha maporomoko ya baraka ambacho kinakwenda kuanza muda sio mrefu sana, kinaenda kuanza saa 4. Kwa hiyo usikae mbali, usikae mbali, unaweza ukajinyosha nyosha kidogo. Lakini pia kabla hatujafunga kipindi, tunaomba kwamba uweze ukajikague mwili wako, alafu tuambie kile ambacho Mungu amekutendea. Ukituambia kile ambacho Mungu ametutendea kwa namba hiyo 0768 0768 12 12 13. Utuambie kile ambacho Mungu amekutendea usiku wa leo. Basi ubarikiwe sana. God bless you. Uwe na usiku mwema, uwe na usiku mtamu kabisa. Mungu akakupa usingizi kama ule wa mtoto mdogo. Kama ulikuwa unakabwa kabwa na majinamizi, hayako tena. Kwa hiyo unapoenda kulala, wewe amini kwamba leo hakuna biashara za kukabwa kabwa ovyo. Mungu akubariki sana. Amen.